Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari, ikiwa leo ni Dominika ya 20 mwaka B wa Kanisa, na ujumbe tunaopata katika uzito wake siku ya leo ni maneno aliyosema Yesu kwenye Injili kwamba msipoula mwili na damu yake hamna uzima ndani yenu. Msipoula mwili wa Kristo na kunywa damu yake hakuna uzima. Maana kama hamna uzima, maana ni mfu, maana hakuna uhai. Na leo basi katika kumchagua Yesu ambaye ndiye hekima ya Mungu, ndio uhai wetu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Methali sura ya 9 tunasikia kwamba hekima amejenga nyumba, ameweka kila kitu kule ndani, mpaka karamu ipo huko. Anawaalika wale wote wajinga, wenye njaa, ambao wana mahangaiko, waje waingie katika nyumba hii, wajipatie furaha, walishe miili yao, waweze kupata amani ya kweli na kuweza kumrudia Mungu vizuri. Lakini ukweli ni kwamba wengi watakataa kuchagua hii nyumba ya hekima, wengine watachagua vitu vingine. Ndugu zangu, tunajua kumcha Mungu ndiye chanzo cha maarifa, ndiye chanzo cha hekima, na hekima ya kweli ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye hekima yenyewe. Unapoamua kumchagua Mungu na kuingia kwa Mungu na kuanza kuishi mambo ya Mungu, unageuka na kufanana na Mungu. Kwa njia nyingine, yani unaiga zile sifa za Mungu. Yaani watu wakikuona wewe wanamuona Mungu ndani yako. Sasa somo hili la kwanza tunaalikwa sisi tuweze kuingia ndani ya Mungu, tujichotee hekima tusaidie kupita salama katika dunia hii. Sasa ndani ya hekima ya Mungu upo mkate wa uzima, ipo Ekaristi Takatifu ambayo sisi tunaalikwa sasa kuifuata. Ekaristi ni Yesu mwenyewe anayejitoa kabisa kwetu kuja kukaa ndani yetu na kubadilisha maisha yetu kuwa zawadi kwa Mungu na ndugu zetu. Kula mkate huu na mkate huu wa uzima, ndugu zangu, unatufanya sisi tuige sifa za kimungu, tuige sifa za Yesu, kuiga mawazo, tabia na kuingia katika nguvu ya kimungu ya upendo, ya kuweza kuishi na watu kwa amani, kuishi na watu katika hali ya msamaha na upatanisho wa kweli. Kwa hiyo kila mmoja achague kupokea mkate huu wa uzima ili asibaki katika ufu, abaki katika uzima wa kweli. Ili tupate kuelewa vyema upekee wa karamu hii, tuanze kwa kutumia mfano huu. Sikiliza mfano huu vizuri, alafu unaweza ukakupa mawazo fulani namna ya hii karamu ilivyo ya muhimu. Jaribu kujifanya kana kwamba umealikwa kwenye mwaliko wa ufunguzi pengine wa shule mpya mahali. Kuna shule fulani imejengwa na wewe ni mzazi na umealikwa. Na wewe ni mzazi mwenye mtoto katika shule hiyo. Watu wengi 100 hivi au hata 200 wamekusanyika katika bwalo la shule. Kuna viti maalum vilivyohifadhiwa kwa ajili ya watu maalum kama mgeni rasmi hivi. Pengine kuna mbunge anakuja, mbunge fulani au waziri anakuja katika ufunguzi wa hiyo shule. Kuna mada mbalimbali zinatolewa kabla ya pengine mgeni rasmi kuja, mada mbalimbali, na hivyo sasa muda umefika wa kufungua tukio lenyewe. Kunakuwa na makofi na vigelegele mgeni rasmi pengine anapoingia, na tena watu mnachukua sehemu tofauti tofauti zilizoandaliwa, wengine wameandaliwa, sio nendeni huku, wengine nendeni huku. Wewe pamoja na wengine mliokuja pale mwishoni mnaambiwa kwamba nyie basi mmeachwa, yani nendeni, hamruhusiwi kuingia huku kulikoandaliwa, kaeni tu huko. Mgeni rasmi anaenda sehemu maalum ambapo huku kuna sherehe itaendelea. Wewe pamoja na wachache mnaachwa. Na hapo kumbuka, mtangazaji ameshakusifia pengine kwamba wewe ni mtu muhimu sana, ni mdau maalum sana kwenye shule, bila wewe shule haiendelei. Hii shule haiendelei. Hii shule ni yenu. Katika hali ya kutambua kwamba wewe umeleta mtoto katika hiyo shule. Alafu unasikia vigelegele na nderemo nyingi pembeni baada ya nyie kuondolewa sasa kutoka. Yaani watu wameenda tuseme kama chobisi huko, kuna sherehe inaendelea alafu nyie mmewekwa pembeni. Wewe ulikuwa na nafasi yako ya kusikiliza mada tu, na baada ya hapo huna nafasi ya kuingia ndani. Hebu utajisikiaje? Watu wanaenda kula, wewe huna nafasi ya kula. Umetoka kama pembeni, huruhusiwi kuingia. Na wameshakusifia Wakati ukiwa kule wameshakusifia wewe ni mdau muhimu sana, maalum sana, umesikiliza mada mbalimbali, wamewafundisha vitu gani, mzazi uwe hivi na hivi na hivi, alafu umefikia wakati wa karamu ya kula sasa, kugonga cheers na nini, wewe huruhusiwi toka nje. Wewe ni wa kunusa tu harufu za chipsi, unasikia tu harufu na nyama. Hakuna hata mmoja anayekuja ili kukaribisha uingie kule. Wewe unajiona tu, unafika mahali unaanza kujiona basi sijui utajisikiaje. Lakini karamu hii sasa, ndugu zangu, huu ni mfano tu. Wewe unaingia kanisani, unasikiliza homilia vizuri, padre anaongea, wote mnacheka, alafu inafikia wakati wa karamu hauendi. Hii hapa si kwamba umenyimwa, ni wewe umeamua kukataa, wewe mwenyewe umekataa. Unaona wala sina shida. Ndugu zangu, karamu hii niliyoelezea, huu mfano nilioelezea ni tofauti na karamu ya Ekaristi. Katika Ekaristi tunasherehekea karamu ambayo Bwana amewaachia wafuasi wake, karamu ambayo inapaswa kuwafanya watu wawe hai na kuleta umoja. Katika karamu hii ya Yesu mwenyewe anakuwa ndiye mkate wenyewe. Yaani Yesu amekualika na yeye mwenyewe ni mkate wenyewe. Ni sio mchezo. Hakuna mtu ambaye anaweza akakualika alafu yeye hapo hapo tena atoe mwili wake kama chakula. Amekualika alafu yeye ni chakula tena, haiwezekani. Ni Yesu mwenyewe, ni nguvu za Mungu. Huu mkate unaonyesha jinsi Mungu alivyo na nguvu kuliko sisi. Sehemu ya kwanza ya karamu hii kuna mada mbalimbali. Naweza kusema kuna mada mbalimbali kama katika ule mfano tuseme masomo na homilia, lakini kiini cha karamu bado hakijaja, liturujia ya Ekaristi Takatifu. Tunatakiwa kula mwili na kunywa damu ya Kristo ili sisi tuweze kushiriki katika kitu ambacho yeye mwenyewe amekiita mkate wa uzima. Tofauti na sherehe ya shule ambayo nimetolea mfano hapa, pengine lakini ambapo wanaalikwa afu baadaye wengine wanaachwa. Hii ni tofauti. Yaani hii ya Yesu sherehe ni ya kila mtu, twaeni mle wote, twaeni mnywe wote, hakuna anayeachwa. Yaani Yesu ni ana upendo sana, yaani ana upendo. Amefuta kila aina ya ubaguzi, kila aina ya ubaguzi. Hata ukijaribu kufikiria, Yesu alizaliwa katika Bethlehem. Bethlehem maana yake mji wa mikate. Alipozaliwa pale, amezaliwa kwenye hori la ng'ombe la kulishia wanyama, chini kabisa kule. Unaona Yesu jinsi alivyo. Sijui nani anaweza kusema kwamba mimi nakaa sehemu chafu. Yesu anaweza kukaa sehemu kama hii? Alishakaa. Hakuna yani tena kwenda kukaa, angeenda kukaa pengine angepata chumba kwa wageni huko, ungeweza kusema alifungia baadhi ya watu wasipate nafasi. Lakini amekaa kwa ng'ombe kule, amezaliwa kule kwa ng'ombe kabisa, ili kuonyesha kwamba yeye yani amechukua nafasi ya mwisho kabisa. Unaona Yesu habagui mtu jamani. Yesu anatupenda sana, anatupenda sana. Hakuna mtu anaachwa kwenye karamu yake. Twaeni mle wote, twaeni mle wote. Wote mnapaswa mwende mkampokee bila ubaguzi wote. Na hapa Yesu mwenyewe anatualika, hakuna hata mmoja anayetengwa. Lakini kunatokea nini? Tujiulize, ni kitu gani kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba kwa uhuru wetu sisi wenyewe tumeamua tusishiriki. Yeye mwenyewe ndo amejitesa hivyo, amejitoa hivyo, mwili na damu. Mwili na damu nishawaambieni tena, ni ndio uhai wa mtu. Ndio mtu mwenyewe. Ukiondoa mwili na damu wewe haupo, umekufa. Lakini Yesu mwili na damu amejitoa. Emanueli, Mungu pamoja nasi, amekuja hapa. Lakini sisi wenyewe tumekataa kumshiriki. Ni ajabu watu wasiompokea wanajiona wana sababu nzuri za kuacha kumpokea. Yaani mtu anasema sistahili. Tunafikiri kwamba sistahili. Hakuna anayestahili. Hakuna anayestahili. Tunampokea wote kwa sababu Kristo ametualika, na ukweli kwamba hatuwezi kuishi vizuri bila kula chakula kilichotoka mbinguni, bila Yesu mwenyewe hatutaweza kuishi. Mama Teresa anasema katika Ekaristi napokea chakula cha kiroho kinachonitia nguvu katika kazi zangu. Bila hicho nisingeweza kufanya kazi hata moja katika siku zangu za kuishi. Tunaweza kujisikia kwamba tupo katika dhambi. Kama ndio hivyo basi, kuna sakramenti ya kitubio. Ni kitu gani kinachokufanya usipokee sakramenti ya kitubio? Nenda upokee sakramenti ya kitubio ili uweze kustahili kupokea katika karamu hii au katika sakramenti ya kitubio, ambapo naweza kukutana na msamaha wa Yesu na kurekebisha tena yaliyotokea na kwenda mbele. Na kwa zile ambazo pengine dhambi zinaitwa dhambi nyepesi, ambapo hata katika Biblia tunaambiwa kwamba hata mtu mkamilifu huanguka katika hizi. Mara nyingi katika siku Tunaweza kukutana na changamoto mbalimbali, tunapata nafasi ya kuziungama kabla ya misa. Tukutana na changamoto pengine kukasirika kidogo, fanya nini, ni dhambi nyepesi. Tunapata nafasi ya kutubu dhambi kabla ya kumpokea. Na hivyo basi hazipaswi kutufanya sisi tushindwe kumpokea Yesu. Yasikilize tena maneno ya Kristo ya uzima wa milele. Anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Ni ahadi iliyoje! Yaani wewe kula Yesu, kunywa, tumikie, mpende. Mtakatifu Augustino anasema tufanane na yule tunayempokea. Sasa ukifanana na Yesu ni kitu gani kinakunyima usiende mbinguni? Hamna. Maana ukifanana na Yesu, Yesu yeye mbinguni anaenda. Wewe anakaa. Sasa wewe ukishafanana na Yesu, ukipokea, you become what you eat. Unafanana, unakuwa kile unachokipokea. Yaani maana unapata utakatifu unaofanana na Yesu. Huna kipingamizi cha kushindwa kwenda mbinguni. Tena kwa amani na kwa furaha, na utakuwa na amani ya kweli. Yesu ambaye anajifanya kwangu kuwa kama ndugu, amejishusha, anatafuta kila njia ya kuniokoa. Yupo katika tabernakulo. Yupo katika tabernakulo. Unaona hapa tabernakulo hii hapa. Yuko hapa katika tabernakulo. Yupo, anataka tumwabudu, hataki tumwache peke yake akae mwenyewe. Yupo na sisi, anataka tumwabudu katika kweli na tusimwache. Basi na sisi tusikubali makanisa yetu yabaki bila kumwabudu Yesu. Tujitahidi kila wakati twende tukamwabudu, tukae naye, tufurahi, atupe nguvu, atupe faraja. Nafarijika sana unapoingia kwenye makanisa ya kuabudu, unakuta watu wamesali, wengine wamelala chini kabisa, wanaambia Mungu. Yaani unaona wanasali, wanaona hakuna kitulizo na amani ya kweli isipokuwa kwa Yesu. Na kuomba na wewe basi ujitahidi kapokee huyu Baba wa uzima. Huyu Baba wa uzima milele huyu lazima tumpokee katika kweli bila kuwa na mashaka na wasiwasi yeyote. Na katika somo la pili leo Mtume Paulo anatuambia jamani, tuishi, tuchague kuishi kihekima. Tuishi kihekima. Nimewahi kusema kwenye misemo ya wazee, nikasema kwamba wazee wanasema mwenye hekima anaweka maneno yake moyoni, lakini mjinga anahifadhi maneno yake mdomoni. Mjinga ni mtu ambaye anaweza kaongea tu chochote tu, na mjinga huwa hatambulishwi na mtu, anajitambulisha mwenyewe. Yaani uhitaji kumtambulisha huyu ni mjinga, yaani yeye mwenyewe. Ndio maana mjinga akikaa kimya katikati ya watu wenye hekima ataonekana kama mwenye hekima, lakini atakapoongea tu atajitambulisha yeye mwenyewe. Kwa sasa sisi lazima tuchague hekima. Yapo mambo duniani tunaona kama ni ya hekima sana. Kweli, yapo. Kuna sifa sifa fulani tunasifiwa, yani mtu pengine kuwa na wake wengi au kuiba bila kukamatwa au kupigania msichana mzuri na mrembo. Yaani zimeonekana kama vile ndio vitu vya maana, ndio vitu vya hekima, yani vya dunia. Lakini tunaambiwa katika somo la kwanza pia, hekima amejenga nyumba, ameandaa vitu, tuende huko. Na Paulo anatukumbusha tena kwamba tuchague mambo ya hekima. Kuna watu wanajisifu ni wajanja kwamba naweza nikanywa bia nyingi bila kulewa, lakini unatesa mwili. Mtu anakunywa sijui mimi naweza kanywa mizinga sijui mingapi, sijui naweza kanywa hivi. Yaani hivi ni vitu vya dunia ambavyo ukivifanya unaonekana kama ni mjanja fulani hivi, lakini havina ujanja wote. Yaani sana sana ni maangamizi. Vile tunavyoviona vina hekima duniani hamna. Au mtu eti unashangaa watu wamekosana hawapatani. Sasa mimi yaani siongei naye, nakwambia siongei na atakoma na ataniona. Watu wanakusifia na kuambia kweli wewe ni noma, yaani wewe ni noma. Uangalie sana. Wengine wanajisifia mimi ni mkali, mimi ni noma, mimi ni mkali. Wewe wewe. Ukinigusa mimi nawaka kama mbogo, ni moto wa kuotea mbali. Hizi ni hekima za dunia hizi tunazojisifia hizi. Hii ni ubatili tu, ni ubatili tu. Havina maana yoyote. Na hata huku duniani wengi wamekosa hekima kwa sababu majivuno. Majivuno yamekuwa mengi. Vita vyote vinavyoanzishwa duniani kwa sababu ya ukosefu tu wa unyenyekevu. Watu wangekuwa wanyenyekevu, wangechagua hii hekima ya kimungu hivi. Wakati mwingine kujibizana na mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu hana lengo la kutaka amani, ni shari tu. Bora ukae kimya, kaa kimya. Ni wachache wanaweza kuchagua kukaa kimya. Kuna wengine ni wasumbufu kweli, lakini kama inaweza kana kuhama eneo na kuondoka mazingira ya kwa wakati huo, kwa sababu wakati mwingine hasira, wakati wa hasira watu wengi hutambulisha sana ujinga wao. Nasema wakati wa hasira mdomo unakuwa mwepesi sana kuliko akili. Kwa hiyo unakuta mtu tu anaongea tu, anaweza kubuja maneno tu haraka haraka tu, afu akakosea. Na ndio maana unaambia pia hata wakati wa ugomvi uwe makini. Wakati wa ugomvi unaweza kaongea mengi sana, lakini kumbuka kuna maisha baada ya ugomvi, kwa sababu maisha baada ya ugomvi kuna kutafakari ulioyaongea. Mara nyingi ulioongea katika ugomvi, wakati mwingine huwezi kusema wakati ukiwa kwenye hali ya utulivu. Kwa hiyo uwe makini. Yapo mambo mengi ambayo si yanaonekana duniani ni hekima, lakini sio hekima. Kwa kweli sio hekima. Lazima sisi tujitahidi tuchague yale mambo yaliyo ya hekima. Kugombana na jirani yako, mnapigana, mnarushiana mawe, si unaua kuku, wengine unaua mbwa wake, unaekea sumu au unafanya nini? Hizi sio hekima hizi. Huu sio ujanja huu. Hivi yote tu ni sifa za dunia ambazo zinaonekana kana kwamba vile ni hekima, lakini ni ujinga ambao ni ujinga mtupu sana. Leo tumeambiwa jamani, kama mtu anajisifu na hekima, lazima aingie kwenye hii nyumba iliyoandaliwa kwenye Mithali sura ya 9. Aingie kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni Mungu mwenyewe. Lazima aingie kwa Mungu, akae kwa Mungu, aishi kuendana na tunu za kimungu, ajisifu mambo ya Mungu. Hekima ujisifu kwa kusali vizuri, ujisifu tena, mfanye mashindano ya sala. Mashindano ya sala, yani kila mmoja apambane. Hivi nimesali rozari ngapi? Nimeenda kanisani. Hivi ndio vitu vya kushindana. Sio mambo ya kushindana pengine wewe umenunua gari la bei, wengine hata siku mbili tatu halijaisha, limetoka jingine umelitupa huko, umeenda jingine, simu, napambana. Hii sio hekima. Au wengine waliovaa suti ndio wanaonekana wenye hekima. Nguo hata siku moja hazimfanyi mtu awe na hekima. Mali nyingi. Hata watu wengi walifikiri matajiri zamani kwamba ukishakuwa na ghorofa na nyumba nzuri au ipigwe rangi basi una hekima. Hamna. Hekima haiji kwa kuwa na ghorofa nzuri. Hekima huja kwa ucha Mungu. Hekima inakuja kwa kusali. Ndio maana Zaburi ya 19 ile mstari wa 7, sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Ndugu zangu, sheria za Mungu ndizo zinazotufanya sisi tuwe na hekima. Wapo wazee wengi, wapo kina baba wengi ambao wakiongea wanaongea vitu ambavyo ni vya vurugu tu. Ukijaribu kuwachunguza hawasali, hawapo karibu na Mungu. Na nakwambia kama Zaburi inavyosema kwamba sheria ya Mungu humtia mjinga hekima, kawaangalie hata kama kijana ni mdogo hivi anayesali utashangaa. Yaani unakuta ni mtu, yani hata akiongea unashtuka, huyo mtu ana Mungu ndani yake. Mimi nakwambia uwe umesoma, uwe si una PhD, unajua vitu gani na umemweka Mungu pembeni, hiyo ni hasara kubwa kuliko hasara zote duniani. Chagua Mungu. Mungu ni kitu cha kwanza. Hii ndio hekima yako, ndio itakufanya uheshimiwe. Wengi wamemwacha Mungu pembeni, wamechagua chagua hekima za kidunia, misemo ya watu, wanaishi tu kuendana na watu jinsi wanavyojiweka weka tu, kuigaiga tu vitu ambavyo si vya kimungu, ambavyo duniani vinaonekana kama vile ujanja fulani hivi, lakini sio ujanja. Vyote hivi ni ubatili tu, havitakupeleka mahali popote. Kwa leo tuombe neema ya Mungu kama Paulo anavyotuambia, jamani, tuchague hekima. Wale wanaojisifu katika mvinyo, katika ulevi, huu ni haina maana yote, ni ubatili tu. Jitahidi basi kuachana na ulevi, jitahidi kuachana na dhambi. Watu wanasifiana, nimewahi kutembea na wanawake wangapi, nimewahi kutembea na wanaume wangapi, mimi na uwezo wa kumwangusha mtu fulani, mimi na uwezo wa kumwangusha mtu fulani, mimi sio mchezo. Yaani mimi nikiongea ninajua kujibizana, ninajua kupasha watu. Hizi bwana, hizi vitu hivi vyote ni ubatili tu kwa kweli. Duniani huku vinaonekana kama vile vya hekima na watu wanajiona kama ni vitu vya maana sana, lakini havina maana yoyote, havina maana yoyote. Basi nakutakia Dominika njema. Tumuombe Mungu atupe neema. Zaburi ya 34 wimbo katikati. Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Hebu jamani, kila mmoja akamuonje Bwana. Kamuonje Bwana kwa kushika sheria zake, kwa kumpokea katika Ekaristi na kuamua kuacha dhambi. Na kuambia utakuwa mzuri, utakuwa mwema, utavutia, watu watakupenda na Mungu mwenyewe atakupenda. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu akutunze.